Swali yenye nilikuwa naye kwa Mr. Kithuka ni kwamba amesema what is eating up the government of William Ruto is corruption. Right, that's very true. But that's the nature of our government. To me, I cannot blame William Ruto, neither should I blame Uhuru Kenyatta. Pengine walipata kama corruption is ndio njia ya kuendeleza serikali. Sijui kama tutapata malaika mwenye atakuja ama adeal na hii kitu, hii monster tunaita corruption, ndio mambo iende sawa sawa. Mr. Kithuka, swali langu ni hii corruption imeanza na William Ruto, na je, can you assure us that maybe itaisha mwingine akiingia?
It's quite unfortunate. It's quite unfortunate for Kenyans kusema corruption is a part of our life. And when any leader who is seeking for the highest office, what do they promise us? To fight corruption. Why do they change when they say we want to fight corruption? Na ni kama sisi imefika mahali hata nikisema I want to be corrupt, saa hizo kura napata zote. Because it has become as a part of our life. Na Honorable Senior Peter Amisi, it's quite unfortunate when we are supposed to be condemning anything that is related to corruption, we are supporting. We don't care about those people who came before our leaders, the current leaders. Why should we say Ruto must follow Nyayo? Kama alipata Uhuru akiwa corrupt, he should also be corrupt. Kama Uhuru alipata akiwa corrupt, he should also be corrupt. Why should we be supporting that? Are we really serious in our lives? Kusema ati kwa sababu alipata corruption, he should continue. We should condemn anything that is related to corruption with the strongest word possible. Kwa hivyo, Ruto ndio alikuwa anasema kutakuwa na zero tolerance to corruption. Yet, yeye anaona inaendelea. What is he there for? Kwa sababu yeye mwenyewe ndio anahitaji asikie our senior lawyer is corrupt. Saa hizo KACC, EACC inaenda hapo. Tunataka kuona hiyo kesi inakimbizwa within only 7 days. That is only way we can fight corruption. Ule governor ambaye ni corrupt and is not supporting the system, yeye anapelekwa kotini. Waititu ako wapi? Because aliambiwa out of all the millions you have, tunataka this much. Akasema sipeani hata dururu. Where is he? Saa hizi ako ndani ana serve 12 years. Ule governor ambaye anakuwa corrupt na anaweza kuwa is not supporting the government, utaona vile atakimbizwa. Oparanya alikuwa na cases ngapi za corruption? Zilienda wapi? What happened? Waiguru, mambo ya NYS ilienda wapi? Raila aliposema yeye ni mweupe kama pamba, what happened? Hiyo kesi ikanyamaziwa because our leaders, they are seniors in corruption. Kibaki alipoingia mambo ya corruption ilienda chini. I remember kuna askari alisimamisha gari ikienda Machakos, akaomba pesa ya corruption. Raia walitoka fanya nini? Wakafanya nini? Wakamshika. What happened? Watu wakatulia. So, uliza, uliza, uliza.
Thank you, Mr. Speaker. Mr. Kithuka, don't take us in circles, circles, circles. During the Kibaki era, we had got no Goldenberg ilikuwa ya Moi, Anglo Leasing. And it was a mega scandal. You see, it was a mega scandal. Uhuru Kenyatta alipokuwa kwa kiti alituambia my government is losing 2 billion a day. Hebu 2 billion times 10 years ni how much? William Ruto is in office almost 3 years now. Kwa nini nimekuuliza Mr. Kithuka, ni inju gani? An inju gani by the name who mwenye atamaliza hii corruption? Now as we speak now, right from my area where I'm coming from, Homa Bay, ni governor gani ambaye si corrupt? Tuongee ukweli. Governor wako si corrupt? Governor, Sio corrupt. Okay, unamuondolea? Eh? No. Unamuondolea. Wakati nini? Wakati Raila Odinga ndiye alikuwa whistleblower, wakati alikuwa anasema pesa inapotea kwa nini? Kwa NYS. Niulize swali na niulize swali nauliza na kuuliza kwa nini unatuchukua in circle kwa kitu ambayo tayari tunajua.
Okay, before uende, what is your take?
Okay, thank you.
Just a moment. What is your take kwa corruption on our leaders, the top senior leaders?
I need to respond on that.
What is your take?
Thank you so much. Mr. Speaker, it is in this house, the year 2017, niliuliza hapa, please wa Kenya, should we say that, should we legalize theft? Should we legalize corruption? Niliuliza hapa, wenye walikuwa hapa then, kama kunaye mwenye anaweza confirm kama niliuliza hapa, should we legalize this? Because it is a vice that is eating our country up. Now, Mr. Kithuka, Mungu akuchukue saa hii akuweke kwa kiti ya urais, utakuwa corrupt? Swear. Swear before God that you won't be corrupt. Why? Why actually? Why? Huh?
What is your take on corruption?
Okay. Since wakati Kenya ilipata independence na corruption, wacha corruption iendelee.
Honorable members, we are dead. We are dead kabisa. If our seniors, they can support corruption. Tuanzie hapa. Kuanzia hapa leo, we tuwe tunafanya kila kitu through corruption way, the corrupt way. This is the only house that should be standing with the leaders who are not supporting corruption. We should be condemning corruption with the highest and the strongest term possible. Now, Honorable Amisi, you are very senior in this house. Na kama unaweza support ati corruption iwe entrenched to our lives, to our constitution, and to everything, I think we are heading to nowhere. Na hii issue ya corruption inahitaji iwe discussed in this house. It seems corruption is also entrenched in this house. Kama our senior like Honorable Amisi, he has so many people who are followers. Let me tell you one thing. Corruption kama inaweza kuwa wiped ama minimized, Kenya can be one among the best countries in this world. Why are these Southeast Asian countries developing faster than Kenya? Because in Asian countries kama China, ukipatikana uko na corruption, mkono moja inaenda. Mkono wetu moja inaenda. But because our constitutions is being made by those people who are corrupt, there is nowhere we are heading to. Kwa hivyo corruption mimi siwezi support. Hata niwe kiongozi. Wacha nikwambie, Honorable Amisi, I cannot be corrupt. Wacha ni resign. Wacha ni resign. Kwa zile institutions zote nimesimamia, nimekataa mambo ya corruption. Na nikupatie just a small example. Nikifanya Pullman Tours, kuna sacco ilikuwa inaitwa Msaidizi. That sacco was not performing. Nilichaguliwa kama branch officer wa Nairobi. Headquarters ilikuwa Mombasa. I was only given 1 month. Kwenda through hiyo kitu, nilikuta the biggest people kama chairman, treasurer walikuwa wanapewa loan, wananunua nyumba, wanajenga. And when I came there, nilikuja nikafanya hesabu within only 3 months. Nilipoandika my own report, I was threatened with a letter. Ya kwanza niliambiwa nitafutwa kazi. I took the letter to the managing director because nilikuwa department ya transport. I was senior. Kupelekea director, alienda akafuta hao watu wawili. Nyumba zao zikawa repossessed. That's the only one year hiyo sacco iliperform, tukapewa dividends za 20,000 kila mtu. But if you fear the cartels which normally fight back, ukifight corruption, I think you people will never achieve anything. So, Mr. Amisi, Sijawahi kuwa corrupt and I don't want to be corrupt. Na inaonekana kuanzia kwa nyumba yako you are corrupt. Watoto wako watakuwa corrupt. Your parents, your friends and everybody will be corrupt. Condemn that thing with the strongest term possible. Thank you.
Fair.